Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil arabi wal ajami jismuhu mu'attar munawwarun fil baiti wal haram shamsi duha badri duja sadri al-ula nuril huda kahfi al-warai misbahi dhulam jamili shiyami shafii al-umma ya sayyid al-anam. Sallu ala rasulillah. Shalila ya Sheikh Salim, anta Sheikh kulla hini. Shalila ya Sheikh Salim, anta Sheikh kulla hini. Ya wali la bil yaqini المدد يا شيخ سالم، يا ولي لا باليقين المدد يا شيخ سالم. الله شللا يا شيخ سالم، أنت شيخ كل حين. شللا يا شيخ سالم، أنت شيخ كل حين. يا ولي لا باليقين المدد يا. نحمده ونستعينه ونستحفظه ونستغفرك ونتوب إليك ونثني إليك الخير كله، نشكرك ولا تكفرك ونخلق ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. صلوا على رسول الله، صلوا على رسول الله. Habib, mgeni wetu rasmi kwa ridhaa ya mlezi wetu mzee wetu Khalifatul Qadiriya Raziqiya Aljailaniya Alalama Sheikh Shabani, nikukaribishe sana wewe na viongozi wote wa kiserikali kama ambavyo imekwisha tanguliwa kufanywa hivyo. Ni ada kama alivyotufundisha shekhe, wanipofika wageni kila mmoja atapopata nafasi ya kuzungumza, basi kuwashukuru na kuwa karibu liwe tamko lake la kwanza, kwa sababu humpa wenyeji yule mgeni makaribisho ya watu wengi. Sallallahu ala rasulillah. Habib Shekhe wa mkoa, nyuma yangu kuna wakubwa zangu mashekhe wa wilaya, lakini zaidi Shekhe Huseni Njunje, yeye ni katika watu wenye asili ya kutoka hapa. Basi sisi tuliopata nafasi ya kusema tutasema nafasi yake, lakini wao hasa ndo walipaswa kusema. Nimepata habari katibu wa mkoa baraza kuu yupo hapa, twamkaribisha sana na ajisikie huru. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu chini ya ulinzi wa masharifu na uangalizi wa shekhe wa mkoa, kwa nini tuko kama hivi? Yaonekana sehemu ndogo, lakini tumeshonana sana, na wewe wapata joto na sisi twapata joto. Je, haifai sisi kukaa katika sehemu ya wazi iliyokuwa kubwa tukatandaa? Ni hivi, wala isikupe tabu sana kufikiri. Jibu lake ni hili lifuatalo. Maisha yake Sheikh Salim katika dunia tangu mwaka 1922 Katika mji wa Mombasa. Baada ya pale akachukuliwa na mlezi wake shekhe lake Sharif Said Saleh Izzuddin, ambaye kwa mara ya kwanza East Africa kutoka Maka aliingia 1932. Kwa hiyo Tarikatul Qadiria Razikia rasmi kuingia East Africa 1932, na baada ya hapo ilitua katika mji wa Moshi, ambapo kushoto kwako kule yuko bwana mmoja Khalifa Ahmad alisimama, lakini ana mlezi wetu Sheikh Qasim, lakini vile vile kuna Khalifa Muhammad ndo khalifa mkuu wa kwetu. Alisema hivi Sheikh Salim, nikumalizie, kwamba mimi kutoka kwa Said Saleh nilitoka kwenye eneo lenye zawia ya ukubwa wa mita 5 kwa 3, na mimi nikaongeza hizi, baada yangu ndiyo mtoke nje. Kwa hivyo katika shughuli yake ya leo tukasema kuadhimisha mwaka mmoja baadaye kuondoka, tutaminyana hapa hapa kabla hatujaanza kutoka nje. Tumsalieni Mtume. Maisha yake ndani ya tarika, ameishi muda mrefu katika shughuli zake ndani ya tarika mpaka anafariki miaka 103. Hawa walioko hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi Habib Sheikh wa mkoa, hawa wa kwako na wewe ni khalifa, ni baadhi tu ya wawakilishi kutoka nchi nzima wapo hapa. Maeneo makubwa tulio nayo mpaka sasa, mazawi ya makubwa mithali ya hii na mengineyo, ukiacha madogo madogo, 357 katika nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Idadi yetu mpaka baada ya yeye kuondoka, kwa tathmini tuliokuwa tunayo, muridi wa Sheikh Salim waliokunywa ijazi kwa mkono wake 5,800,000 na kitu. Hii tumeifanya takwimu baada ya yeye kuwa ameondoka. Tumsalieni Mtume. Na tumetangaa nchi nzima kwa ajili hiyo, na muda niliopewa dakika 5. Historia ya Habib Sheikh Salim ni ndefu, lakini zaidi imebebwa katika mbawa za wote hawa waliokuwepo. Ukisema na hawa umesema na nchi nzima. Kwa hivyo ni kuombe radhi sana Sheikh wa mkoa kwa hali yako, lakini ni jukumu lako ukiwa ni sehemu ya makhalifa na wewe uko cheo juu na masharifu walinzi wetu. Tupo hapa tunamuadhimisha mwaka mmoja baada ya yeye kuondoka, lakini zaidi tunatathmini kazi zake, mshikamano wake na adabu waliotufundisha kwa wageni wetu na wenzetu. Tumekuwa tukihusiana na wenzetu pasi ya kujali dini zao, na huyu bana alikuwa ni mwanamazingira kweli kweli. Kwa hivyo tumeona furaha viongozi wetu kufika, na wewe Mheshimiwa Sheikh Abdallah kwa nafasi yako, alhamdulillah umekuja, ndio utajua kitu kizima kimefika. Hadi kufikia hapa basi nisichukue mtu muda mrefu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.